Mambo vipi watu wangu, hapa ni Masiga TV na leo nimekutana na msanii mmoja kutoka maeneo ya Western, that is Busia. Anafanya kazi mzuri sana pale. Nataka kwanza tukajue yeye ni nani na kazi ambayo anaifanya.
Yeah, mi naitwa, unataka jina ya ID ama unataka jina yangu ya trademark?
Hadi ukitupea zote hakuna shida, lakini trademark muhimu sana.
Oh. So mi naitwa Shadrack Canton, but trademark anajulikana kama Mgaza Comedian.
Unajua Mgaza, nimekuona kwa mtandao, mtu anaweza taka kujua labda hii mambo na acting ulianza lini?
7 years back. Nilianza 2018 date 23 December. So nilikuja kuchukua serious 2019. That's why nasema 7 years back. Yeah.
Labda for the time ambayo umekuwa ukifanya comedy, does comedy pay?
Yeah. Inalipa but with the time. Na pia inalingana na ile inaitwaje? Kujituma kwako na uvumilivu wako, respect. Yeah. Lakini inalipa.
Najua ungekuwa hata footballer, ungekuwa msanii unaimba nyimbo pale, lakini ukaamua kufanya comedy. Why?
Passion. Yeah. I had a dream. Yeah.
So sasa ukiangalia pale nyuma unaona kwamba you did the right thing.
Yeah. Juu ingekuwa si kuchoose hiyo njia, I think saa hii job hakuna Kenya. Na kama iko lazima ubuy. So mimi ningetoa hapa pesa za kununua, ama kama iko si ile yenye inaweza kuwezesha, like inaitwa aje ama ni frame aje, like unaweza pata job but ile malipo ni kidogo, huwezi survive na familia na nini na nini, ya unapata umefinyika, but hii kidogo yangu yenye napata at least mi naweza sema comedy inalipa ama art inalipa. Yeah.
Okay. Sasa hivi comedy ndio inakufanyia kila kitu,
Yeah, ni comedy inanifanyia kila kitu, Ndio imeniweka, hakuna kitu kingine.
ndio imekuweka Nairobi. Tunataka kujua, unajua kama leo nimekuja hapo kuna shoot already. Ideas zako za kushoot kitu huwa zinatoka wapi?
Huwa natoa ideas on set. Nikishafika on set, mi huwa si create idea nikiwa kwa nyumba. Nikifika site niangalie vile watu wamevaa, ni hiyo siku niangalie mood za watu, ndio na create ni content yangu. Yeah.
How often do you shoot your content per week?
When I'm not sick is three times per week. Yeah.
So mtu akianza kufanya content kama comedy ambayo wewe unafanya sahi, kuna maybe time inaweza fika u attract brands zikuje zifanye kazi na wewe?
Yeah. Inafika according na content yako na audience. Audience ikiwa sawa, kampuni zitakutafuta. Unajua kuna mtu anaweza kuwa na following but hana audience, na kuna mtu ako na audience na hana following. So bora tu kuwe na audience. Kisha.
Content creators ambao wanaanza huko nje, your message to them inaweza kuwa nini?
Aha, kila kitu hakuna mtu mwenye huwa anaanza akijua na hakuna mtu mwenye huwa anaanza akiwa juu. Kila mtu huwa anaanzia chini na hakuna mtu mwenye amefika, kila mtu anajituma. So mtu mwenye anaanza sahi content ni kujipea tu time na uombe Mungu, mambo itakuwa sawa. Bora tuweke Mungu mbele na ukuwe na content clean, mambo itakuwa sawa. Juu hakuna mtu mwenye huwa anajiamini. Ni uanze ndio ujiamini. Huwezi jiamini kama hujaanza. Yeah.
Ukifanya content ambayo iko na Kiswahili labda ama kushirikiana na watu wengine inakupatia viewers wengi compared to kama maybe ungekuwa ukifanya content ukiwa nyumbani na kwa lugha ya nyumbani.
Language barrier. Nyumbani huwezi enda country wide. Okay, hata kama utaenda, utaenda some part. But ukifanya kama ukiwa Nairobi, kitu ya kwanza GPRS inapeleka content yako country wide. So unapata mtu mwenye ako Nairobi na mtu mwenye ako home, wa Nairobi ako na more opportunity ya kutembeza content yake kuliko ule wa nyumbani. Yeah.
Okay. So content creators ambao wako Busia, Kakamega, Vihiga, huko Ocha kama sasa wenzetu wa Western, your message to them inaweza kuwa gani?
Kila mtu ako na ambition yake. Yeah, kila mtu anataka maybe agrow kwa Waluhya, maybe achape content yake iflop tu kwa Waluhya. Kuna mtu anataka apige content iende hata worldwide but ako home. Okay, home pia itaenda, lakini unajua nabii wa nyumbani haheshimiki kwao. Lazima utoke kwanza ndio unda hata hiyo brand kwenu. Huwezi unda brand ukiwa kwenu. Lazima watasema tu, ah, huyu ni mtoto wa village. Hata hakuna mtu atawatch content yako, but the more unawatoka kidogo wataanza kuiwatch. Yeah. Na watakusaidia kuisukuma. Yeah.
So labda wewe kama Mgaza comedian, kitu gani ambayo inakumotivate kufanya kitu ambayo unafanya?
Most huwa naangalia past future Prince Indah. The guy alikuwa anaenda mjengo ndio ni atoe song. The guy alikuwa na hustle ndio atoe song. Alikuwa mpaka anakimbia kwa maklabu akifanya job ndio atoe song. So naonanga like hakuna mtu mwenye huwa anaanza akiwa juu.
So that guy huwa naweza sema he's my role model. Yeah.
Tukimalizia tu, labda watu wanaweza kukupata wapi?
YouTube ni Mgaza Comedian, TikTok ni same Mgaza Comedian, Facebook ni Mgaza Comedian, Instagram Mgaza Comedian. But siko Twitter. Yeah.
Mbona?
Ah, sipendi.
Sawa sawa, thanks bro kuniongelesha bwana.
Thank you.
Masiga TV hapa.
Huh?
Tutakuwa tunaongea bwana. Kwanza tukutane birthday tuone mambo itakuwa namna gani.
On 28 pale Mfangano, si ndio?
Yeah, 27th.
27 pale Mfangano, si ndio?
Yeah. Yeah.
Karibu. Asante.
Birthday ni ya nani by the way?
Hiyo jina hata ni ngumu kidogo.
Miss Nabat ama Miss Nebet?
Oh, hivyo tu vile amesema hivyo.
Yeah.
Hiyo ni birthday, mkuje kwa wingi.
Yeah, hiyo 27th eh?
On 27 pale Mfangano Street, iko Rahu House, second floor, Modern Class Bendi Restaurant. Kiingilio itakuwa only cheap 500 kwa wale wenye wataingia hapo hiyo siku. Ama ununue tu drink, uko sawa. Karibu.
Yeah. Yes, this is Masiga TV. Till next time, peace out.